Lakini asubuhi yake ikatoka barua nyingine kutoka Singida Black Stars, wanasema kwa wao wameshtushwa na Young Africans kutangaza kocha wao. Wewe hili kwanza unalionaje? Maana wengine wanasema kama kuna kiini macho hivi.
Kwanza tukianza kwa Sead Ramovic, watu wengi sana wanazungumzia uondokaji wake, lakini hawataki kuwa tu wa kweli kama katika yani kwenye uondokaji wake ule. Sababu yule jamaa yule kocha wa Yanga yule aliondoka yule kazungumzia ukweli. Maana kusema kwamba labda ligi yani ligi dhaifu kwa sababu yani si ndio intensity wanaosema iko chini.
Kwani kasema ligi dhaifu mzee Mwaipaya? Kwani test manake dhaifu?
Yani ndio ushindani huko wa chini. Ndio maana yake hiyo hapo, umeelewa? Intensity ina maana nyingi. Kwa sababu kama yani kama ushindani wake ndio dhaifu.
Kwa maana moja uliyopata wewe ni dhaifu.
Na yeye yani yeye alizungumza kiukweli kwa sababu nini, umeelewa?
Kwa wewe lakini.
Kwa sababu alikuwa anaangalia timu wanazokutana na yeye, matokeo anayoyapata, alafu wakati huo siku ya pili yake akiangalia kwenye akikaa kwenye TV amsome mpinzani wake mkubwa zaidi nani, klabu ya Simba, anakuta ile timu aliyocheza na ile ile, wakienda upande wa pili kule wanacheza kwa nguvu, yani kwa kila hali na mali, umeelewa? Sasa anaangalia ile nguvu waliokuwa wanaitumia kwa timu hii hapa, mbona hajaitumia katika timu yangu mimi? Na wazungu wana kaida moja, umeelewa, kwamba anataka timu yake inavyocheza ipate ushindani ambao original ule, ili mradi anavyotoka kwenda kwenye mashindano makubwa zaidi apate ile kipimo halisi, hataki kufeki maisha, umeelewa? Kwa hiyo yeye na ndio maana yeye alizungumza yule hapo, na yule kaondoka, yule hajaondoka leo, nani hajaondoka sio jana juzi, ila aliondoka toka ile yani toka mechi yake kabisa ile alifungwa na nani na El Hilal Tripoli, na toka kauli yake alivyo
Al Hilal Omdurman mechi ya kwanza.
Omdurman natoka alivyotoka kule nani kule huko walikocheza na walikocheza nani na El Hilal mechi ya pili aliwazungumzia, alizungumza sasa kama bwana tumecheza mechi nani mechi rahisi, kuna mechi ngumu ambayo inayokuja pale.
Nani hapa?
Sasa watu wa Yanga hataki sana kuambia ukweli, kwa sababu hata kuna mwaka Nabi mwenyewe vile vile aliwahi kuzungumza katika media kwamba walicheza na Mbeya City likafunga goli la ajabu, yani goli ambalo la refa kaamua goli tu ile goli, umeelewa? Anaulizwa kupitia maiki zenu zile, Nabi anasema vipi? Kwa kiwango alichoonyesha Yanga sihitaji kuona matokeo katika mechi hii hapa. Anauliza hata ile goli akamwambia, yani hii mechi yani kwangu mimi sijashinda mechi hii. Kulingana na performance yake aliyoionyesha, alafu aliona ile ni mbeleko tu ya nje ya uwanja.
Sasa mzee Mwaipaya, wewe umelipokeaje kwa kocha Sead Ramovic kuondoka na kutangazwa kocha mpya na barua ya Singida walioitoa kulalamika?
Kwanza Singida wasilete kiini macho. Yani Singida na yani Singida ni tawi la Yanga na Singida wako kwa sababu ya kuharibu mpira wa Tanzania.
Kwa nini?
Yani viongozi wa Singida kama wananisikia, viongozi wa Singida na kiwemo wanasiasa wamo ndani yake humo, wapo katika nchi ya Tanzania kuharibu soka la Tanzania.
Kwani si wamesema ukweli?
Kwa sababu nisikilize kwanza, kwa sababu kwanza Singida hiyo imeinua EF kule. Angalia EF iliyopanda daraja ilikuwa inasulubisha Yanga, hajapata matokeo kule. Wakatuma watu kwenda kuinunua nani EF, ndio Singida Big Star. Wameenda pale, ile ni shamba la bibi ambaye Yanga anaweza kumchukua mtu aina yote anayomtaka. Kwa sababu mmoja wapo nani mdhamini mkuu ni ana ushawishi katika Singida. Hilo lazima tuweke wazi. Mdhamini mkuu ambaye yani mdhamini mwenye mali ya Yanga.
Usitaji majina yao.
Asimtaji mdhamini mwenye si ndio akamwambia mdhamini mwenye mali ya nani?
Unajua mzee Mwaipaya.
Mwenye mali ya Yanga wana ushawishi katika Singida. Na ndio maana tunachozungumza vipi? Hawa wasisema wameandika barua ya nini? Hiyo barua kama yani ya kipuuzi tu, haina nani, haina mashiko. Kwa sababu wewe kama mtu kweli amekuchukulia mtu wako, kashafika mpaka labda mpaka huko nani kwenye ofisi yako kule, unashinda vipi kumzuia wakati wewe ndio umemtoa nje ya nchi? Singida wasiletee mambo ya ajabu ajabu, na ndio maana wanaziba ili sakata la kuomba uraia kwa wachezaji hawa waliokuwa wameombea uraia wachezaji watatu, baadaye wapeleke klabu ya Yanga. Hilo sisi tunalifahamu.
Mzee Mwaipaya, je, ni sahihi sasa, ni wakati sahihi kwa kocha Sead Ramovic kuondoka na kuiacha Yanga kama kuitelekeza vile?
Kwa Yanga huwezi, yani kwa Yanga kocha hawezi kukaa Yanga. Yani kocha wote ambaye yani anataka kutengeneza CV yake hawezi kukaa. Kwa sababu mpira zaidi wanacheza sana nje ya uwanja. Na hii hata moja la kulimalizia ile yani la kulikazia katika kwa Sead Ramovic. Kwa sababu Sead Ramovic anaangalia hii timu inadhaminiwa na nani? Kwa sababu yeye kaingia mikataba na Engineer Hersi, ndani yake kuna nani? Ndani yake kuna Gharibu pale, umeelewa, ambaye ndio mfadhili wa ile timu. Anakuja kuangalia kuna haya iko kwenye kifuani kwa Yanga. Akienda kucheza na timu zingine anakuta haya. Hii haya mdhamini wake ni nani? Hamjui, lakini nyuma ya pazia anaona kwamba anaona ndio mdhamini wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo makocha wote wenye akili wanataka usawa upatikane pale, umeelewa? Na ndio maana kocha wote Yanga pale hawezi kukaa. Anayetaka mafanikio hawezi kukaa pale Yanga.
Kwa hiyo unamuonaje huyu kocha mpya sasa ambaye ametangazwa kutoka Singida Black Stars? Ana muda wote, atakaa kwa muda gani kwa jinsi unavyomuona? Maana msimu mmoja huu Young Africans inaenda kufundishwa na makocha watatu. Amepita Gamondi pale msimu huu, lakini pia amepita Sidramovic msimu huu, lakini pia tunaona kocha mwingine ametangazwa jana juzi.
Alafu naona vyombo vya habari ili alizungumzia sana, kwa sababu ingekuwa upande wa Simba mpaka matarumbeta angekuwa katika studio. Kocha CV zake zinamuonesha mwaka 1100 yani 16 2016 ndio sikafika finali, sio kafika finali 2016. Sasa piga hesabu 2016 na hii 2025 kuna miaka mingapi? Miaka 9. Hiyo miaka 9 alikuwa wapi? Hiyo miaka 9 alikuwa wapi katika soka? Kwa hiyo lakini kama wangekuwa wamemchukua Simba, vyombo vingi sana vya habari wangewatoa ufahamu viongozi wa klabu ya Simba, wangewatukana hata matusi hadharani, lakini kwa sababu huku upande wa pili sio wanachokiogopa nini kuwaambia watu ukweli, umeelewa? Wale hawa yani wameluka mkojo, wamekanyaga kinyesi tu. Hana hata alichokwepa. Kwa sababu kama kocha 2016 ndio alikuwa sio na mafanikio. Hii miaka mingine hiyo nani, miaka mingine yuko wapi? Hawa sio wageni, walishamsajili Bigirimana huyo. Bigirimana alikuwa ni mtu wa, yani ni muuza supermarket huko nani, huko Ufaransa. Ameenda kumchukua, amesema kama ndio mchezaji alikuwa anacheza sio nani Chelsea kipindi cha nyuma.
Mzee Mwaipaya kwenye wachezaji waache, lakini hata wewe ulimsajili Sawadogo.
Ismail Sawadogo mchezaji anacheza Wydad Casablanca, lakini nisikilize, alicheza ngoja kuna mwaka mmoja alipata majeraha, yani Sawadogo alipata majeraha kakaa nje mwaka mmoja.
Alichezaga. Lakini Bigirimana naye alichezaga Newcastle.
Sawa sawa kama tulivyomsajili Pasco Wawa. Pasco Wawa Simba amemsajili ana mwaka mmoja alikuwa majeruhi. Wakamsajili kwa sababu wanajua kiwango chake na akaja kutuonyesha kiwango chake, umeelewa?
Lakini Bigirimana naye walimsajili, Yanga walimsajili kwa sababu alichezaga pia Newcastle na
Yani umesa Newcastle kacheza miaka hiyo, umeelewa? Kina Alan Shearer, umeelewa? Bigirimana. Kina Alan Shearer amestaafu.
Bigirimana alicheza na Alan Shearer.
Sasa wewe uko wapi ndugu yangu? Ufuatilie ligi ya Uingereza? Wewe Google hapa una nini? Muangalia Alan Shearer kina Bigirimana hapa. Kuna Mburundi mmoja alikuwa Saido Berahino. Ndio wapo hapo timu nani katika hiyo timu ya Newcastle. Sasa hawa wanakurupuka kusajili wachezaji hawajui.
Mzee Mwaipaya, kwanza Alan Shearer alistaafu mwaka gani?
Alan Shearer. Alan Shearer yani kitu kama kwenye 1000 kama kwenye 2000 kama kwenye 2000 kama na 6 2000 kama na 10 hivi.
Kwa hiyo ndio Bigirimana alicheza naye 2006 huko.
Ndio kipindi hicho. Kwa sababu yeye ana miaka mingapi yani huyo Bigirimana mwenyewe umesema miaka huyo Bigirimana anakuja Yanga ana miaka 36.
Naambiwa Alan Shearer alistaafu mwaka 99.
36 sasa nani?
99.
Sana nazungumza huyo Bigirimana mwenyewe maneno.
Kwa hiyo Bigirimana naye alicheza na Alan Shearer miaka 99, 98, 97 huko.
Alan Shearer kastaafu akiwa na miaka 40. Si umeelewa? Kuna watu wanafikia mpaka miaka 40 yani ligi ya Uingereza, umeelewa? Wanastaafu.
Lakini mzee Mwaipaya wanasema kama kwenye usajili ni mchezo wa kubeti. Unaweza kusajili mchezaji mzuri lakini kwako akaja asifanye vizuri.
Swala ulioniuliza mimi nilikuwa nakwenda kulizungumzia swala la hawa ndugu zetu, umesikia?
Tunaendelea kwanza hapo.
Yani usajili ni kamari. Usajili ni kamari, lakini lazima uwe kwanza na watu ambao wanaomfuatilia mchezaji kwa kina. Na ili hiyo kamari isiwepo kamari, kocha lazima apewe kipaumbele kusajili mchezaji, umeelewa? Na ndio maana kwa kipindi kwa upande wetu wa klabu yetu ya Simba kwanza tulimsajili Fadlu Davids kabla mchezaji hata mmoja. Tulimsajili benchi la ufundi lote. Fadlu ndio akana anaelekeza watu wa kwenda, na kuna wengine anaamua kuwaacha, umeelewa? Na kuna wengine anaamua kuwaacha. Kwa mfano tumeona kama Fadlu Davids, uingiaji wa Fadlu Davids ukasababisha kina nani Onana wale waliitwa mara ya pili kuja kuangalia na Fadlu Davids akaonekana hafai katika mfumo wake, akawaondoa. Kwa hiyo usajili ni kamari, lakini inatakiwa awepo kocha ndio aanze kutanguliza kuisajili timu. Umeelewa mpaka hapo? Tunachozungumzia sisi, huyu kocha huyu hapa. Huyu kocha huyu nimezungumzia, nimekutolea mfano hata wachezaji. Kama mchezaji angesajiliwa namna hiyo katika klabu ya Simba, watu mpaka mike zingeharibika mike, yani kwa kuikandia klabu ya Simba. Kwa kocha huyu hapa huyu waliomchukua klabu ya Simba, kama ingekuwa imemchukua kocha namna hiyo, basi ilikuwa ni matatizo makubwa zaidi. Viongozi wanatolewa ufahamu, wanaonekana hawafai, wahuni. Lakini huko Engineer Hersi anaonekana sio muhuni, wakati kuna mambo mengi zaidi ambayo yanafanyika katika klabu ya Yanga ni nje, yani ni nje kabisa ya soka la Tanzania. Muendelee mpaka hapo. Mengi tu. Na mimi nakwambia kama hata CAF wenyewe kama angekuwa anatuma ujumbe wao kuja kukaa hapa, yani wakae tu waangalie jinsi soka la Tanzania linavyoendeshwa pale, umeelewa? Na hatimaye yani wafanye uchunguzi, waangalie wadhamini wanawekeza vipi katika TFF pale. Hata hichi cheo cha huyu jamaa kisinge kuwepo, kwa sababu CAF Wako sahihi wamenyooka. Hawa FIFA wako sahihi wamenyooka.
Mzee Mwaipaya, tuachane na jambo hilo, tuje katika timu yako ya Simba Sports Club. Leo majira saa 10 katika uwanja wa Kwaraa pale Manyara utakuwa unacheza mechi yako ya 17 ya ligi ya NBC Tanzania Bara. Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyozungumza, msimamo unasema kuwa wewe upo nafasi ya pili ukiwa na mechi moja mkononi. Mtani wako Young Africans yupo kileleni pale juu anapigwa na upepo. Kwanza mchezo wa leo unauonaje? Utatoka kweli mzee Mwaipaya?
Mchezo wa leo umeshakuwa mgumu na ugumu unaenda kama ilivyokuwa mchezo wa Tabora, kwa sababu ugumu unakuja kila inavyokwenda klabu ya Simba watu wanaidiwa hela. Na taafu nataka kumrekebisha kidogo huyu Makawila alikuwa anazungumzia kuhusiana na mambo ya ahadi. Ahadi kwa sababu nakumbuka kuna mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuwauliza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hizo hela mnazoziahidi kuzipa hizo timu mnazipata wapi wakati watu wanalalamika hawana maji? Aliwauliza vile, kwa sababu ndio kati aliwauliza pale. Tunashangaa unakuta kila mkoa mkuu wa mkoa anajitoa kimasomaso, anaahidi klabu kuipata hela. Tunaangalia ushindani huu unakuwa kwa klabu ya Simba tu, umeelewa? Yaani waandishi wa habari hata kama utakuwa si shabiki wa Yanga, yani hilo ulijua tunalozungumza sisi ni cha ukweli na ndio kinatakiwa akipingiki hicho. Mwenye kupinga aje na data hapa. Kuna mechi gani Yanga wanacheza timu ya timu pinzani imeahidiwa hela? Hakuna.
Tabora Yanga walivyofungwa goli 3 pale Chamazi Complex pale Tabora walipewa milioni 50. Na sherehe walifanyiwa.
Pale walikuwa wameahidiwa milioni 20 pale. Milioni 20. Walivyoenda kule ndio wakafanya sherehe, lakini pale waliahidiwa bwana tena ilikuwa milioni 10 sio milioni 20. Yaani official ilikuwa ni milioni 20 pale. Umeelewa mpaka hapo?
Lakini waliahidiwa.
Official milioni 20. Lakini sasa tunakuja kuangalia
Kwenda kule wakapewa milioni 50.
umeitaja nini Tabora? Ngoja umeitaja nini Tabora? Katika ni misimu yote mitatu umeitaja ni timu tu moja tu Tabora.
Na ulisema hakuna timu iliyoahidiwa.
Si ndio nachokuambia, si Tabora? Si ndio Tabora tunazungumza Tabora? Ni timu moja hiyo. Hii ligi nani? Hii ligi ya timu ngapi?
Timu nyingi tu.
Timu ngapi?
Timu 16 zipo.
Timu 16. Pamba aliahidiwa bei gani akimfunga klabu ya Simba? Au Singida United waliahidiwa bei gani akifunga klabu ya Simba? Dodoma Jiji. Yaani naweza kukutajia mpaka yani kipindi tukakimaliza na wengine wasiongee, umeelewa? Wewe tuache kwamba yani tuache tuseme vipi kwamba yatosha kusema kwamba kuna
Wewe kinachokuuma timu zikiahidiwa hela hizi bonus hizi. Wewe ndio kinachokuuma.
sisi wala haituume, na ndio maana tumewatuma watu kwamba ile milioni 50 waliokosa Tabora ipelekeni Geita. Sisi tunahitaji mtu aahidiwe.
Manyara.
Wapeleke kule yani Fountain Gate kule Masia Majala. Sisi tunahitaji mtu anayeahidiwa tuje kumuumiza, kwa sababu sisi ndio kawaida yetu, umeelewa? Sisi hatuogopi timu. Sio umeelewa hapa? Yaani sisi safari sisi tuko, kwa sababu hii ligi tumeshasema miaka mitatu katika mfumo huu hapa huu. Safari wanajitokeza tu hadharani. Umeelewa? Lakini sisi hapa mechi itakuwa ngumu sababu watakuja na matokeo kwanza. Kwanza jambo la kwanza tujue kwamba Geita watakuja na matokeo kama leo wanaifunga klabu ya Simba. Jambo la kwanza. Wanavyoondoka kwenye quality ya uchezaji, wataanza kumvagaa referee wakati hamna chochote ambacho kitakachosababisha. Mechi itakuwa ngumu, lakini Fadlu Davids, kwa mbinu za Fadlu Davids tunaenda kukaunti matokeo. Sisi hatuna shaka na hilo watu, tunachowapa tu taarifa kwamba aidini timu za aina yote. Umeona jamaa jana hawa Ken Gold, umeona jana Ken Gold ndio alicho nani walicheza na Simba wale KMC.
Kwani ndio Ken Gold wale wale walicheza na Yanga mechi kule katika uwanja wa Sokoine?
Sasa ndio jiulize wewe, umeelewa?
Sasa kikosi bado hakijajipata, wachezaji wengi wapya.
Sio kujipata wachezaji wengine vibali vibali nasema havijakamilika. Kipindi kile tunaenda kucheza na Tabora, kuna baadhi ya wachezaji vibali havijakamilika, imeonekana klabu ya Simba ndio wanahujumu Tabora isipate vibali, umeelewa? Sasa jana mbona zaidi ya wachezaji karibu wanne mpaka kocha wao vibali havijakamilika. Kwa timu kama ile ambayo inashika mkia bado tuna mwelekeo asipate vibali. Huu mpira yani mpira unaharibika na sisi ndio tunaulinda mpira wa Tanzania. Klabu ya Simba peke yake ndio inayolinda mpira wa Tanzania kwa sababu tunajitambua. Lakini vilabu vingine vyovyote vile wameshinda kwenda na kauli ya Said Amovic kwamba ligi ni dhaifu. Kumbe ile kauli alikuwa na hapa vilabu vipinzani wanacheza na Yanga, chezeni mpira. Kama jana unakuta watu wanafunguka tu bila sababu ina wote. Unacheza na Yanga unafunguka. Hamna miundombinu. Mechi ya leo Geita Gold nani hawa Fountain Gate nyuma ya mpira anaweza kaja kuwa karibu hata wachezaji hata saba nyuma ya mpira, kuonesha kama ni ugumu wa mechi, wanaitaka mechi. Lakini klabu ya Simba kwa sababu tupo na professional ambaye ndio mfalme, yani mfalme wa pale Simba, Ni Fadlu Davids. Simba haina mfalme mchezaji wala haina star katika timu ya Simba. Isipokuwa star wa Simba ni Fadlu Davids na benchi lake la ufundi. Tunategemea kupata matokeo mazuri zaidi. Alamsiki.